Nimetoka chooni hapo sawa, nimekuja hapa chapo, mambo sio mengi. Umenisikia? Nini? Nini? Unataka kusema nini?
Bosi, mbona unapenda kuniponza lakini? Kwani unanifanyia hivi, nimekukosea nini? Nimekukosea nini lakini mimi?
Nakufanyia vipi? Alafu si mtu mzima wewe, kwa nini unakuwa ujiongeze? Eh?
Niache.
Wana nisikilize. Nisikilize. Mimi na wewe ndio tutakaojua hii issue. Hakuna mtu yote kujua. Sawa. Nimemwacha kalala hapo. Mimi nimeenda kuoga, nimekuja huko hajui chochote kinachoendelea. Sawa. Suke basi kidogo. Nini?
Bosi, mbona unapenda kuniponza lakini?
Kusema. Ikisiku na jambo moja kweli? Eh? Au nikupe shilingi ngapi? Hivi bwana.
Naomba tu niache please.
Eh?
Wanu! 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 Mbona sikuelewi?
Hamna dada.
Shida nini Wanu?
Hamna.
Sikuelewi, unatetemeka tetemeka, yani kufanya hivi ndo maana yake nini?
Hamna kitu.
Hamna kitu?
Ndio.
Okay. Ah, sawa. Jana nilikuachia maagizo. Vipi, umefanikiwa kunifanyia kile kitu? Umenikia vizuri?
Kule kwenye tray, kwenye kabati, kwenye friji ndo nilipoweka. Drawer ya kwanza, ya pili.
Kwani unaongea hivyo umebanwa na mkojo au ni nini?
Hamna dada tu nimebanwa.
Sasa umebanwa na mkojo unashindwa kwenda chooni unafanya hivi? Ukijikojolea hapo mtu mzima.
Dada nitaenda, ukiondoka nitaenda. Ndo umeniamsha tu hapa nikashtuka.
Alafu sikiliza. Shida nini? Umebanwa na mkojo?
Nitaenda dada.
Nisikilize. Kesho asubuhi amka mapema sana. Saa 11 naomba ufanye kazi zote uwai. Sijui umenielewa? Kesho nakuja na wanakikundi wenzangu. Ndani ukute pasafi. Ongeza usafi, sawa?
Dada mimi nitaamka saa 10 kabisa ili nikumalize.
Nakutegemea. Hebu wahi na uende ukakojoe huko.
Haya.
Wewe, nisikize. Nipe kidogo tu. Kidogo tu.
Amijambo bado nataka tena, naomba uende basi.
Ni chumba si ndio?
Usi basi naomba uende basi.
Mbona unakuwa hivi wewe Wanu, kwa nini lakini? Eh?
Basi naomba uniache, maana ushanitafuta matatizo.
Niambie mke wangu.
Kuna jambo linanitatiza, nataka nikwambie.
Jambo gani?
Kuhusu dada wetu wa kazi Wanu. Wanu sasa hivi amebadilika. Yaani namuona hana furaha kama vile alivyokuja. Ni mtu wa huzuni muda wote. Ukimkuta mikono tu shavuni. Sijui anawaza nini na sijui ana matatizo gani.
Mimi sidhani kama kuna tatizo hapo. Na ulivyoanza ulivyoniambia kuna jambo nikaona jambo gani hilo? Unajua Wanu ni binti ambaye kalelewa katika mifupa ya baba na mama na akatoka kwenye familia yenye maadili. Kwa hiyo kutokuwa na furaha au kumuona labda akajitenga na huzuni haimaanishi kwamba kuna wakati anaupitia mgumu au kuna kitu kibaya. Ila tu hajazoea mazingira ya mjini. Kuna tofauti mkubwa sana hapo. Huyu yeye sio mapepe. Ni mtu ambaye mtulivu, mstaarabu. Kwa hiyo ujue kutofautisha hapo kwanza Wanu na dada wengine waliopita.
Hapana. Lakini alivyokuja mbona na sasa hivi amebadilika? Mwanzo alivyokuja alikuwa na furaha, yaani unaweza kukaa naye mkachekeana, lakini sasa hivi anajitenga, yaani hatuwezi kukaa pamoja. Yaani kiufupi furaha hana. Sio kama anajitenga kwa ajili ya nini, lakini hana furaha kama vile alivyokuja mwanzo.
Mimi nafikiri unyonge huu tuupe muda tu. Akizoea mazingira vizuri kabisa atachangamka. Haina haja ya kumfuata kumuuliza eti una shida gani, una shida gani. Hivyo Huwezi jua kwa alipotoka kuna maisha gani kayaacha. Huenda labda anakaa anafikiria wazazi wake huko. Sasa hapa leo twende ndani kwanza. Na story nzuri nataka nikwambie. Tuanze ndani kwanza.
Ushaona mawingu.
Ah, twende ndani bwana.
Leo tupumzike.
Nishaona mawingu.
Twende.
Ha? We bidada. We bidada. Kulikoni mwenzetu? Barabara yote umekaa hapo peke yako, upo chini hata uogopi. Au umekimbia vikoba uko utokapo? Umekimbia rejesho? Sijakuwa umekimbia huko na madeni kuja kujifichia hapa, maana nyie mnausuka nywele nne kichwani, nyie mnakuwaga mnatisha mtaani. Mbona kama una matatizo? Eti we bidada, una shida yoyote?
Ni bosi wangu ndo anataka kimapenzi, afu mimi sitaki.
Yaani mbona kama unachekesha? Mwanzo nilikuwa naona unatia huruma, kumbe unachekesha au komedi wewe? Yaani wewe unapata bosi unamkataa. Si unampa tu, kwani nini? Mpe tena, yani wewe tena unajua una bahati, yani unaonekana una bahati wewe, mimi ndo ningekuwa ndo wewe. Ukifika pale kama amekaa pale barazani, unaenda unachukua kikanga kimoja ujipitishe, ukifika pale unaidondosha makusudi. Akikuona na kutamani anakuchukua, au utaki kuwa mke wa pili? Utaki kumiliki mjengo?
Hapana dada, mimi siwezi kufanya hivyo. Isitoshe mimi wazazi wangu hawajanilea katika misingi hiyo. Nimeambiwa kwamba yani nikae mbali na wame za watu. Alafu isitoshe yani nisijaribie utu wangu kwa sababu ya kitu. Mimi kama yani mimi siwezi nikafanya hivyo kwa kweli. Naogopa.
Una maisha ya kizamani mwaka 90 huko. Kwa mpaka leo bado unaishi maisha ya kumogopa mtu. Eti babako na mamako wamekwambia uje utulie. Hapa si mjini. Ha? Yaani huyo bosi kama anakutaka wewe mwenzangu, nenda, mimi nitakufundisha mbinu za kumtega. Ukienda kuoga ukitoka pale unakuja na kikanga chako hichi kimoja, ukifika pale unakiachia fundani una kitu, mbona atakubali show? Ukiwa unapika unafua unatikisa vimakalio kidogo, unajifanya umedondosha kitu, unainama na una vimapaja nakwambia. Ha?
Hapana dada. Isitoshe yani mke wa bosi wangu namheshimu sana, ni kama ndugu yangu. Kwa hiyo siwezi nikamfanyia hivyo. Yaani ni sawa tu nitakuwa namkufuru Mungu kwa sababu yani anatusaidia sana na wazazi wangu. Kwa hiyo yani nikifanya hivyo nitakuwa namkosea Mungu sana. Alafu isitoshe mimi mwenyewe na malengo yangu ya kuwa na mume wangu. Sio kufanya hivyo eti kwa sababu ya kumfurahisha mtu. Kwa mimi siwezi nikafanya hivyo kamwe.
Ha? Afu mbona kama unaonekana mshamba mshamba? Kwani umetoka wapi wewe? Eti namuogopa dada. Unamuogopa dada wewe, dada wewe umetoka na tumbo moja. Si mkutano huku mjini wote vizaka vishakuwa vyeusi. Kwanza wewe wapi?
Nimetokea Katoro.
Katoro. Ndio maana bado kumbe naona hata nguo zako unazovaa zenyewe bado. Haya, maeneo hayo unaishi kwa nani au wapi?
Naishi hivi mtaa wa kati hapo tu. Ukipita kwa Mzee Mwinyi hapo, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwa pale kwa Samiri ndo napoishi.
Kwa Samiri. Hilo jina lenyewe sija hata kulisikia umtaa. Labda tu nikiulizia ulizia huko, maana mitaa yote namaliza. Hilo jina tu ndo bado. Nikiulizia nahisi nitafika mwenzangu, nitakuja kwanza. Nione hiyo nyumba ambayo bosi anakutaka afu unamkataa. Nikupe ushauri vizuri eti.
Sawa.
Yaani leo mimi sielewi kabisa, yani niko katika hali gani. Yaani kuna wakati nasikia joto, kuna wakati baridi, yani kuna wakati uvuguvugu. Yaani kama vile kuna vitu fulani hisi vinanichanganya sana kwa kichwa changu yani.
Kwa nini?
Se mitaa pale kati, juzi kati hivi nimekutana na mtoto mkali. Nimekutana na mtoto mkali balaa.
Yaani nikajikuta nimemwangalia mara moja tu. Nika fall in love kabisa nikaisha. Afu sasa nilivyo unajua mimi tena. Huwa sinaga mbili mbili. Direct kabisa moja kwa moja ikabidi nifanye nini? Ikabidi nikajimalize basi.
Ndio.
Ila bahati mbaya nafika pale najimaliza, nikatoa soga zangu zote, soga zangu zote. Aisee, mtoto akanikataa. Lakini unajua nini? Kunikataa mimi kwangu sio kesi. Unaona? Sio kesi kabisa wala nini na wala siwazi. Safari moja oga inaisha safari nyingine. Mimi nimepanga bana, huyu mtoto mimi nitahakikisha nampiga mavoko ya kutosha mpaka anajia kwenye mfumo. Ikiwezekana hata nimuoe mwanangu, au mnasemaje?
Wewe unachekesha ujue.
Four. Unaongea nini sasa? Na kwa nini unaongea hivyo? Alafu mimi kila siku napenda tu kushauri kwamba focus kwanza na mziki, masuala ya mapenzi huja baadaye. Yaani unatoa kabisa kule, unakuja unakaa hapo unatuambia tu masuala ya wanawake. Kweli sio vizuri. Alafu mbaya zaidi wewe msanii. Msanii ambao unatakiwa kwanza upambane kwa ajili ya kipaji chako. Wewe una kipaji tena kizuri, unaimba, una sauti nzuri. Leo hii unakuja tu unapiga hapa story kwamba umempata mwanamke. Kweli?
Wewe hivi kwani siwezi kufanya mziki huku nimo kwenye mahusiano? Labda nikuulize swali moja tu jepesi kabisa. Madaktari wangapi wameoa au wana wachumba au wana wapenzi? Bora unafanya udaktari, hakuna kinachoharibika. Bana sikia, mimi siwezi kuoanisha mapenzi na mziki, ila ninaweza nikavifanya kwa kuvitenganisha kila kimoja kwa nafasi yake. Kwa hiyo bana, mimi sitaki kabisa kuingiliwa. Mziki nitafanya na nitakuwa katika mahusiano, ilo halina mjadala.
Four, ngoja nikwambie mimi kama rafiki yako, sawa? Muziki ni ajira brother. Yaani kama kweli una ndoto baadaye ya kuja kuwa msanii mkubwa, unatakiwa ubadilike. Sawa? Fuatilia hata Bongo Star Search, BSS. Unapozunguka mikoani, nchi za nje, hawachukui chukui tu mtu limradi. Unachukua mtu aliyoko serious na ana kipaji kweli. Sababu gani? Muziki una vitu vingi brother, unahitaji discipline, a lot of energy, consistency. Sasa wewe mwanangu, muziki wako tu hapa mtaani hujapenya. Tayari umeanza masuala ya mapenzi brother. Uko serious kweli? Mimi nitegemea utaniambia, yo, mimi nataka sasa hivi nishinde studio, niwe naandika ngoma, unaona? Ningekuona mtu wa maana sana. Lakini unaendekeza mapenzi brother.
Four, hakuna mtu ambaye amekuzuia kwamba eti labda usiwe na mahusiano. Hapana. Ila sisi kwa sababu sisi mashikaji zako na pia mashabiki zako, tulitamani kwanza ili tuweze kushauri ufocus kwanza na muziki. Unavyomwona DiamondPlatnumz naye kaaswa ile. Lakini mwisho wa siku unavyomwona sasa anakula maisha, amemiliki Zuchu na maisha yanaendelea. Ase wewe pia ungetengeneza kwanza kipaji chako kaonekana mtaani. Mwisho wa siku wanawake si watakuja, utamiliki hadi mpaka wewe mwenyewe uchoke.
Kweli, alafu pia ana kazi huyu. Wewe mwanangu utampa kitu gani?
Hivi nyinyi, hivi ushauri mnaokaa hapa mnanipatia mimi, si mngeupeleka hata kwenye madawati ya jinsia?
Hivi sikieni basi, oya sikieni.
Mnakuja mnaletea story ambazo hazieleweki. Haya ni maamuzi yangu mimi, afu mimi ni mwanaume na mimi ni mkubwa. Alafu kwanza mimi hata kiumri tu mimi nawazidi. Hii tu nilikuwa nimekuja kuwageea kama masiala zangu, lakini nawapatia mnaanza kuvunga washauri. Basi nyinyi mababa ushauri. Nyinyi mama ushauri au? Ushauri wenu pelekeni madawati ya jinsia kule. Kivulini kule. Sio mnaniletea mimi hapa. Sija kuomba ushauri. Na hapa muda mtu anaweza kunishauri. Alafu niwaambie kitu kimoja. Sikia. Tena kama wewe unajifanya sio ndo Mwijaku, sijui BabaLevo. Sikia, mimi sina chawa. Umeona? Alafu mimi sina meneja, sio unajikuta Babu Tale, sio unajikuta nani wewe. Mimi sina mtu ambaye ananifuata nyuma. Umeelewa vizuri? Fuata ya kwako mwanangu. Wewe kipaji chako cha kucheza mpira kilikushinda, sio ulivunjika mguu, au mimi hanihusu.
Vipi shemeji yangu?
Mhado shemeji niwelage.
Shemeji? Yaani uchelewi. Dakika mbili Kilugha, dakika mbili Kiswahili. Tutaelewana kweli hapa? Anyway, mimi namuuliza mke wangu. Kaniaga anaenda kununua kibiliti. Nashangaa mpaka dakika hii simuoni. Sasa namuona kukaa hivi hivi afu nataka nasikia njaa nikaona sio kweli. Wacha niende kamtafute. Sasa sio utakuwa umemuona maeneo haya labda ama ulikopita pita huko umemuona.
Yaani shemeji, kwanza nikupe pole. Hivi wewe ulijifikiriaje kwenda kwa yule mwanamke mcharuko? Yaani mwanamke anaruka majoka, mwanamke haeleweki kama ameolewa, hajaolewa. Hivi shemeji, hukuona wanawake wengine?
Hakuona wanawake wa Kisukuma wewe walivyo mangangali. Kwanza wanawake wa Kisukuma wana heshima. Tole na heshima. Tamongo shoko lwale kwele teke kichwe tamango mango. Olokwela njira kamise gako mwa ongwe ndabo tuja paka hasi. Koja kuile male kalema kila shinwale je takaya. No bebe okweshimu agobo kwe obeshimu. Ala bebe babo nkema wako mweno yotola nkema ki. Ha? Kema tigwaga. Kema didi. Emazoli na mani jena loko. Lile pogera do baba le kakara timela kana eritera. Na leri boja mayo jira hale nwera maonde kajaga nale wangu wangu. Naleja kumabina.
Shemeji. Asante. Nashukuru.
Mwa shemeji wangu.
Ah, kumbe unafuatilia? Unaenda wapi? Sit down. Unajua hautakiwi tena uwe na uoga. Kingine wewe si mgeni na haya mazingira, ni mwenyeji sasa. Hutakiwi kuniogopa. Unaelewa vizuri? Na mimi niseme tu kitu kimoja. Wewe umekuwa ni mtu mwenye bahati sana, kwa sababu wamepita wafanyakazi wengi hapa. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Sada, ambaye yeye toka alivyokuja hapa mwaka mzima amefanya kazi, hata siku moja sijawahi kuzungumza naye, hakuwahi kupata hiyo access ya kunikaribia. Lakini sijui kwa nini najikuta moyo wangu tu unaingia na kigagaziko nikikuona wewe napata tu ile hamasa ya kuwa naye karibu. Wano, be free. Sawa, usiogope. Ukiwa na shida yoyote nimeshakwambia zungumza. Hizi nywele nafikiri kama unge inabidi tu uende saluni ukatengeneza.
Nitaenda.
Wewe ni mwanamke mzuri sana. Sana. Lakini kuna kitu tu umekosa. Na nafikiri umekosa mbawa. Maana wewe ni malaika. Yaani tukiweka mbawa hapo lazima upae. Alafu unajua nikwambie kitu. Hichi kipele ulifanya nini hapa? Mbona kama una kovu sijui. Ulifanya nini?
Mimi mbona silioni hilo kwa?
Inabidi upate skin care kwa ajili ya kulinda hiyo ngozi yako. Sawa eh?
Kama mboga huku zinaungua.
Nini? Mimi nakwambia kutoka kwa nani?
Yaani wewe unapata bosi unamkataa. Si unampa tu, kwa nini? Mpe tena, yani wewe tena unajua una bahati, yani unaonekana una bahati wewe, mimi ndo ningekuwa ndo wewe. Ukifika pale kama amekaa pale barazani, unaenda unachukua kikanga kimoja ujipitishe, kifika pale unaidondosha makusudi. Akikuona na kutamani anakuchukua, au utaki kuwa mke wa pili? Utaki kumiliki mjengo?